Ebana, aliyekuwa mtangazaji wa EFM na TV presenter wa TVE, huyu si mwingine bana ni Maulid Baraka wa Kitenge. Sasa rasmi arejea WCB kule Wasafi. Arejea Wasafi FM na Wasafi TV. Sasa raundi hii hajatoka mwenyewe, ameamua kutoka na Gerald Hando. Alimaarufu King Mende. Bana, tukumbuke awali kwamba Maulid Baraka Kitenge ashawahi kufanya kazi FM kabla ya kwenda Wasafi. Sasa alitokea EFM akaenda Wasafi kufanya kazi, ilikuwa ni kipindi cha Good Morning, na sasa alitoka kule kunako Wasafi na kurejea kule EFM. Sasa bana, rasmi leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuonesha video clip ikimuonesha kwamba tayari sasa yeye ni mwanafamilia mpya kwa mara nyingine tena wa Wasafi Media, na kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuonesha clip inayomuonesha yeye akiwa na Zembwela pamoja na Gerald Hando, na aliamua kuandika ujumbe mfupi tu uliosomeka kwamba rasmi ndani ya Wasafi FM, karibu wafalme wa asubuhi Kitenge na Hando. Akasema thamani ya sikio lako inaongezeka kuanzia leo Aprili 19, 2023 kupitia 88.9 at Wasafi FM. Kwa sababu umetupa wajibu wa kukupa kilicho bora, tunavuka levels za ubora kwa kuanzisha siku yako na sauti za mamlaka kutoka Maulid Kitenge, Gerald Hando na Baraka za Beberu at Babu Zembwela kupitia mic za Wasafi FM. Rasmi karibuni Chumvi na King Mende, tupo live Wasafi. Hiyo ndio ilikuwa posti ya kwanza. Sasa posti nyingine hii ilikuwa ni video clip ikimuonesha kwamba amepokelewa kule airport akipanda kwenye yale magari ya Diamond Platnumz ya kifahari. Hakuwa yeye peke yake, alikuwa pamoja na Gerald Hando, akiwaonesha kwamba wamepokelewa rasmi. Mapokezi yalikuwa ni makubwa na msafara ulikuwa ni wa magari mengi. Na baada ya hapo aliweza kuandika ujumbe uliosomeka kwamba imepitishwa na kuthibitishwa na Simba, kwenye mabana akaweka ni Sheikh Mansour, lakini akaendelea kuandika kwamba sio tetesi tena, imethibitishwa na the big boss Diamond Platnumz ya kwamba kuanzia leo Aprili 19, 2023 sauti zenye mamlaka za Maulid Kitenge na Gerald Hando zitasikika kwenye masafa ya 88.9 Wasafi FM. Karibu kwenye radio station namba 1 Tanzania, ubora na thamani mnayo istahili. Ukiachana na hivyo, Diamond Platnumz aliweza kucomment akaweka akisema kwamba my favorite brother is back, akaweka emoji ya kombe pamoja na medali. Kwa unaweza kuona ni kwa jinsi gani Diamond Platnumz amefurahishwa na ujio au kurejea kwa Maulid ndani ya studio za 88.9 Wasafi FM. Lakini sio hivyo tu, hata kikundi cha Wasafi Jogging kiliweza kuwapokea nje ya studio na kuonesha shangwe kwamba wanafurahi kuona kurejea kwa watangazaji hao wawili, ambapo Maulid amerejea lakini amekuja na mwenzake. Sasa pale ameweza kuambia ni formation nzuri inaenda kurejea. Pale ni Kingi, pale ni Daktari Chumvi ambaye ni Maulid mwenyewe, kule ni Beberu Babu Zembwela, alafu na King Mende, kwamba itakuwa ni combination ya namna hiyo ndani ya timu Good Morning.